Na wanaume. Ati mzee bora ametufikiria. Chapu. Vipi bro?
Safi Naomi. Bwana poa vipi?
Fresh.
Mambo.
Safi Naomi, karibu sana.
Asante.
Mzima.
Mzima.
Karibu tupo.
Asante.
Karibuni sana.
Asante ise brother.
Karibuni sana. Nisaidie nini?
Naomba unisaidie nanili sabuni kaka.
Sabuni gani unataka?
Sabuni ya unga.
Ya unga?
Hiyo hapo.
Hii?
Eh brother. Maana ndio nyingi nyingi nikifua mwanangu nguo zangu ni chafu.
Sawa sawa.
Nikifua hapa inatosha kabisa.
Hamna kingine ambacho Sawa, tupo kaka.
Bwana brother, mambo vipi? Asante sana.
Karibu sana.
Namba vipi za mimi?
Vipi?
Vipi kifua?
Kifua? Sawa sawa.
Alafu niwachie change, niko naondoka.
Ah, brother zangu na haraka.
Sana.
Una na haraka gani?
Che, hatuna dondosha brother.
Chenchi hapo.
Haya sana.
Poa poa.
Karibu tena.
Okay.
Poa poa.
Kingine nasaidia?
Kingine sukari.
Sukari. Kiasi gani?
Eh, sukari. Kwanza robo shilingi ngapi?
Robo 800 tunauza.
Nusu.
Nusu inakuwa 1600.
Tupe nusu.
1600 tupewe nusu mwanangu.
Nusu.
Eh. Sukari na oh, swali kuagiza na dagaa.
Waliniagiza.
Niwapatie na dagaa.
Eh.
Za jela.
Ah, hizi hapa.
Haya.
Shilingi ngapi hizo?
500 hizo.
Ah, brother, mbona dagaa zenyewe kidogo hizi?
Sasa hivi zimepanda bei.
Kondo mnaamua kutufungia kidogo ya.
Ngoja tuchukue hivyo hivyo, sasa tutafanyaje? Maisha yenyewe magumu.
Poa poa brother, ngoja tuchukue tu hivyo hivyo.
Hela hii hapa.
Naomi, mimi nilikuwa na shida na wewe.
Be. Shida gani?
Tararata.
Nilikuwa na maongezi na
Dada niko kwa hapa hivi.
Haya. Maongezi na mimi. Kama na shida basi tutakuja nyumbani.
Mimi basi nitakuja basi. Mida mida.
Haya.
Chenchi hapa.
Sawa.
Zaidi sasa baadaye nikukute.
Sawa, hamna shida. Twende.
Wapi? Mtoto anaonekana na heshima sana huyu. Huyu mtoto ni wa kumweka ndani. Na nikichelewa wajanja wataniwahi. Acha nifanye mpango nimweke ndani. Inabidi nifanye juu chini, baadaye nimwendee. Mtoto lazima nimweke ndani. Hodi. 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 Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante. Habari za saizi mzee?
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Habari za hapo?
Salama, nikusaidie nini?
Sijui nimemkuta Naomi.
No, umemkuta?
Nilikuwa na shida naye.
Naomi. Naomi. Ah, karibu.
Asante.
Eh.
Asante.
Tupo.
Asante.
Ah. Karibu tupo.
Asante.
Karibu tupo.
Asante sana.
Wewe Naomi, kuna mgeni wako huku unakaa unalala tu.
Be. Haya. Hey, karibu.
Asante.
Tupo ndani.
Asante.
Karibu tukae.
Asante.
Karibu tukae Cobra.
Asante. Habari za hapa?
Za majukumu.
Fresh, namshukuru Mungu. Nasongesha mdogo mdogo, maisha yanaenda.
Kweli.
Naomi. Nadhani kilichonileta hapa unakifahamu.
Sikifahamu vizuri.
Acha utani. Lengo la kuja hapa Naomi ni kukuchukua ili ukaishi kwangu.
Maana vijana sasa hivi hawaaminiki kama unaweza kuwa na lengo la kuishi na mimi.
Yaani mpaka inafikia hatua mimi kuja hapa nahitaji uwe mke wangu wa maisha.
Kukanyaga hapa ni shida.
Kiukweli nakupenda. Ndio kilichonileta hapa. Kwa hiyo Naomi, inamaanisha kwamba swala langu limekuwa gumu au?
Sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo nijiamini kwamba tayari mambo yameiva au?
Ila usiwe mjanja mjanja.
Mimi sio wa kutengewa. Mimi ni mshambuliaji namba 10. Kwa hiyo masuala ya ujanja ujanja sina. Kwa hiyo kuwa na imani na mimi. Wala usiwe na wasiwasi na mimi.
Haya.
Sawa Naomi? Yaani ukiwa na mimi hamna shida. Mambo yote yanaenda vere.
Haya.
Wafaransa wanasema mambo yanaenda vele. Mambo yanaenda mtiririko. Mambo yanakuwa hivyo. Umeona? Unajua kule kibandani sijaacha mtu yote. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikuache ili nielekee kibandani kufanya maandalizi.
Sawa.
Nataka nizikusanye kusanye yale mambo ya oya.
Haya.
Lakini sikuachi hivi hivi. Acha nikuachie kidogo angalau ufanye matumizi.
Sawa.
Ona. Hii hapa.
Haya, asante.
Hiyo utafanya matumizi yako. Sawa. Afu hii hapa kabidhi mzee. Naye kidogo akanywe kahawa.
Nashukuru sana. Karibu tena.
Sawa, acha mimi nikimbie nikafanye majukumu mengine.
Haya, karibu tena.
Na asante, nadhani tutazidi kuonana.
Haya.
Asante.
Karibu tena.
Asante.
Tupo.
Sawa, acha mimi niende.
Haya.
Haya, bye.
Haya, karibu tena.
Haya.
Huyu mtoto naye sijui yukoje. Yeye anakaa na zura zura tu ndani, maji hamna. Basi ngoja mimi nikae hapa. Naomi, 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 Naomi.
Baba.
Njoo. Tabia gani hiyo mwanangu? Unakaa unazurura na kati maji ndani hamna.
Kwanza baba, shikamoo.
Maraba.
Nilikuwa namalizia pale kufagia alafu ndo nikateke maji.
Hapana. Kwanza ingia ndani kaniletee upanga na tupa. Ndio ndiye maji.
Sawa baba.
Anakuwa mjinga mjinga, tabia gani hizo mbona sijakufundisha hivyo?
Huu hapa baba.
Bado tujajaza tu. Hapo nikwambia nini shogangu? Sijui mimi nalimkosi, sijui ni bahati mbaya.
Kwa nini?
Kila mchumba nayempata jamani. Hatuendelei.
Huenda ni mpango ya Mungu.
Kweli.
Watakuwa hao sio riziki yako.
Unajua siamini. Hata yule mchumba niliyompata juzi sasa hivi hanisalimii.
Sijali, huyo achana naye. Huenda ni mpango ya Mungu.
Kweli. Yaani kwa kweli jamani mimi nimeshajikatia na tamaa.
Usijali mdogo wangu, na mimi ngoja nimalizie kuchota. Nilikuta yule mtabangi ameshafika. Ninakula kwangu.
Kweli. Utajaribu kumbembeleza.
Wewe, mtabangi kabisa.
Kwa kweli ngoja niendelee kumuomba Mungu.
Mungu ndio kikao cha mbele.
Naweza kumsaidia.
Mambo.
Poa.
Vipi yule?
Ah.
Nipe mchongo wa jana basi.
Michongo ya jana bana. Yule kijana alijifanya naweza sana. Baada ya kumuona Prince, alinywea kama pilito.
Wewe, pasinga kwa huyo Prince ungefanyaje?
Ningepiga kelele.
Kweli?
Ona nimemuona jana.
Nani huyo?
Sikobula na wewe naye.
Tuachane na wewe jamani, naombeni nichote maji ili mimi nipeleke.
Watu wenye bahati zao. Yaani shoga yangu mwaka wa kuolewa sitoamini. Tajimwaya mwaya.
Utaolewa tu.
Wala si kweli.
Usijali.
Wala sitoamini.
Wa mwanangu nipigie mechi basi kiwasha cha Arusha kibao.
Mwanangu mechi nilikuwa nayo kabisa, lakini siioni mwanangu.
Wewe kila siku mwanangu unasahau mechi, unasahau mechi. Sasa tunafanya nini hapa? Fanya fasta basi ukacheki kwa mshikaji pale.
Basi kwa mwanangu sikilizia, mimi naendea sasa hivi.
Fanya wangu wangu basi.
Haina noma. Chapu mwanangu kwani kileta.
Fanya wangu wangu basi.
Poa poa.
Hapo.
Mwanangu Masi, nimefanikisha hii hapa kijinga cha moto mwanangu.
Oya. Basi baridi mtu wangu, ndio maana nakuaminia mtu wangu.
Ah, fresh mwanangu.
Poa poa. Unajua nini kaka?
Niambie.
Unajua mwezi hapa tulikutana tuongea kila kitu, lakini toka asubuhi sijazingatia mazingira, afu isitoshe mazingira yangu mimi sielewi kabisa kuhusu na bimdashi pale nyumbani, mazingira ya kula mpaka nimtegemee mama ndo nile mimi mtoto wa mama, unajua tena mambo yetu yale.
Ah, ni kweli ndugu yangu.
Maafu jua kali, mabosi kazi hamna. Kwa jamaa mrefu hivi mwenye miguu kasi timu ya umeme mwanangu, nampata yule kafungua kiduka tuka pale nyumbani pale maskani pale mtaani kwetu na palewa.
Ah, nishamuelewa mwanangu. Hiyo haina mazingira, haina maelekezo wala nini.
Yule jamaa mwanangu anavimba sana yule mtaani, yani kiduka chake kile kibanda anasababisha na vimba mtaani, ajiona yeye ndo yeye mwamba ndo mwamba. Unanielewa? Sikia nikwambie. Yule pale anatoka na demu ambaye namuelewa.
Na
Mtoto mdogo yake nepi mwanangu, si unajua tena.
mwanangu nigie chei mwanangu.
Ishi nacho hivyo hivyo.
Da, hakika mwanangu. Moto mwanangu.
Umezima baba? Okay, hapa shika baba. Unaona nini? Kwa hiyo ajikuta yeye mwamba nunda mtaani pale, namwangalia tu namcheki namwangalia. Sasa nimeshamweka dawa. Sawa.
Sikia nikwambie, nikupe maelekezo. Siku yake ni moja tu.
Sikia.
Atajaa kwenye mikono ya wauni, afu tutamwelekeza nini maana ya wauni.
Hata hivyo usijali, dawa yake imeshachemka.
Haina shida.
Imebaki kumnywesha tu ili apone.
Kwa hakika.
Sheria, sheria nakwambia.
Kwa hakika. Yes na vimo langu.
Yesu na vimba mwanangu, siku moja tu atajaa.
Usijali, mtoto mdogo atakuja ingia kwenye kingi zetu. Mtoto mdogo hawezi kututambia sisi, sawa? Hawezi kutuelekeza mazingira je tuvimbe mtaani kwetu mwanangu. Yule mtoto mdogo yule, wanangu wote mtaani wananielewa mimi, sawa? Wananipata, wananielewa. Alafu mtoto mdogo hawezi kutuendesha yule. Muda sio muda ataingia kwenye 18 tutamkamata yule mtoto yule. Baba mtoto mdogo mimi aje nitambie mimi, aje nivimbe mtaani kwangu mimi, aniendesha nipelekeshe wanangu sana, ananijua ananikubali kuliko yeye. Alafu kaja mjini hapa utakuta sisi wana, sawa? Unaelewa?
Uhakika mwamba.
Sasa lazima aje alale chini hapa mbele yetu, anapige magoti kindakindaki, anatulia chini, sawa?
Sikia nini nikuelekeze? Ngoja mimi nijaribu kufuatilia njia zake.
Wewe sikia.
Nikizibaini tunakuja nikupe michongo.
Sikia kwambie, mtoto mdogo hawezi kumpa akili. Kwa nini ufuatilia huyo nini? Kwa nini ufuatilia huyo? Sikia, akaingia kwenye 18 matatu na mtamchezesha. Sheria mwanangu.
Sheria uhakika.
Dua. Oya.
Sasa brother, mimi ngoja nifuatilie hizi njia zake. Nikizielewa nakuja nikupe michongo.
Sikia kwambie, wewe fuatilia mazingira. Ukishamuelewa, leta ripoti kwangu, sawa?
Uhakika.
Waambie wote na wana kabisa, ni kwamba kuna mshikaji mmoja hivi mtu wa bush kutoka shamba hivi mrefu kama stimu ya umeme miguu yake anazingua kitaani, sawa?
Sawa.
Dua.
Fresh.
Sheria.
Maisha hiyo.
Maisha hiyo, usije kuniangusha mtu wangu.
Haina noma brother.
Nakukubali.
Fresh.
Fuata nichunguza kimakini, sawa? Nimemaliza.
Poa.
Imeisha hiyo.
Imeisha.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu ukae hapo.
Asante.
Karibu sana kijana.
Habari za saizi?
Salama.
Kwema.
Karibu, karibu.
Asante.
Hapa ndo umefika.
Ndio.
Mganga anayejulikana Liwa nzima. Katika kijiji cha Liwa najulikana kama mganga Mtengule. Mzee wa kutengua kila aina ya uchawi, matatizo.
Ndio.
Karibu sana.
Naomba unisaidie.
Hamna tatizo.
Naomba unitizamie.
Ngoja niwaite wataalamu wakubwa waje kukusaidia. Sasa weka ramli ni shilingi 5,000, weka 5,000 hapo. Weka hapo kwenye kioo hapo. Njenjenje kawa mjini, njenjenje kawa mjini, nalando nalando watowane, nando nalando watowane, kuja kukajenga kanyumba kawa mjini. Hey. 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 Toleho inyanta, toleho inyanta. Nalebona hena hawa. Wiza kuchola nsabo. Naleyomba chene. Naleyomba chene.
Sawa sawa kabisa.
Nalebona lolo.
Ndio ni.
Ole na duka hena ha. Lakini wagaiwa wateja batiza henaho wako wangu.
Kweli kabisa.
Sasa henaha olechola bogota wansa wangu.
Ndio.
Aleyomba chene. Sasa henaha naleko wela geki.
Ndio.
Inhage hey winhage bihumbi 50,000 yangu.
50 yote ndugu yangu.
Chenago yene ya kazi ntale sana.
Basi sawa, mimi haina shida, mimi nakupatia hiyo 50.
Sawa sawa. Hena hawa pandika nsawo wingwa.
Sawa sawa.
Wingwa.
Ndio ndio.
Hena hansawo wapandika.
Sawa sawa.
Ehe. Hey, naleko geki.
Ndio.
Tulaga mwenu mjiseme.
Omo?
Ehe. Wiza wiza gojola nsabo. Wiza wiza gojola nsabo. Apandike nsabo ya chiza. Apandike nsabo ya chiza. Apandike nsabo ya chiza. Wiza. Sasa Nyanda.
Ndio.
Nene najile.
Unaenda?
Ochiga hena kitu ise.
Ndio.
Otumama yene milimo.
Basi haina shida.
Wanyigwa?
Eh, nakuelewa.
Nene naja lolo.
Haya basi.
Sawa sawa.
Sawa, tuko pamoja.
Ukakukajenga kanyumba kawa mjini, kuja kukajenga kanyumba kawa mjini. Vipi kijana?
Safi kabisa.
Umeelewana kweli?
Yaani tumeelewana vizuri kabisa.
Sawa kabisa.
Yaani bila shida.
Sawa kijana, unaiona hii dawa?
Ndio.
Nahitaji saa 6 usiku, saa 6 kamili Ya usiku.
Ndio. ya usiku. Ndio.
Pale inahitajika hii dawa uende ukanyunyizie pale kwenye kibanda chako.
Pale pale kwenye kibanda.
Yaani mule pote mule.
Ndio.
Sasa shika hii hapa dawa.
Ndio. Sawa.
Saa 6 usiku usisahau.
Siwezi nikasahau ndugu.
Kamili.
Saa 6 kamili usiku.
Pale majini wema wanakuwa ndio wanatembea.
Ndio.
Sawa, unaweza kwenda.
Sawa sawa.
Kilimoja kumawe, nani aliyeona kilimoja kumawe? Kelekete kelekete kilimoja kumawe, nani aliyeona kilimoja kumawe? Kelekete kelekete kilimoja kumawe, nani aliyeona kilimoja kumawe? Kelekete kelekete kilimoja kumawe, nani aliyeona kilimoja kumawe?
Mtu mwenyewe kimcheki kabisa hajai hata kwenye mkono huyo demu wangu kali yangu ile. Hajai hata kwenye mkono wangu ile pale jamaa huyo hajai kabisa mwanangu. Mimi. Alafu anabaki singlet kile pale ajifanye mbavu wakati wanaume wenye mbavu zao tu uko hapa. Mimi mwamba nitakuonyesha show kweli mwanangu eti.
Ili ni mwanaume hili. Mpaka saizi halijarudi, subiri.
Odi mke wangu.
Karibu, ulikuwa wapi?
Ah, nilikuwa kitaa tu mke wangu hapo.
Kitaa wapi? Haukuwa kitaa. Mimi kila siku naletewa lawama hapa kwamba wewe unafanya matukio huko. Hayo mabangi bangi yako hayo usipoyaacha, utakachokipata utakiona.
Hapana mke wangu, nilikuwa tu hapo.
Hebu toka hapo, kapike tu hapo.
Ah, maisha haya. Wanakupelekesha wewe. Ukiwa kijiweni mwanaume, ukirudi nyumbani vyungu. Ah, maisha kwa kweli haya. Maana napika mwanaume kweli huwezi ukapika, huwezi ukaja jikoni. Mambo gani haya? Ah, basi.
Mke wangu,
Be mume wangu.
mimi ndo naelekea kazini.
Naenda kazi.
Naenda kwenye majukumu.
Sawa, mimi ngoja nimalizie kufagia afu nikateke maji.
Sawa mke wangu. Nakutakia siku njema.
Haya, kazi njema.
Bye bye.
Haya.
Vijana vijana, simameni tupeane mawili matatu. Ndugu zangu nimewasimamishia hapa. Nahitaji niwahusie na kuihusia nafsi yangu. Mimi nilikuwa mvuta bangi, lakini sasa hivi nimeamua kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inatupaswa tuswali, maana dunia ilikofika sasa hivi inaelekea kubaya. Tuongeze juhudi za kuswali ili tuweze kuiona pepo kwa ustaarabu. Ilikuwa tu ni hilo na wakumbusheni. Tujitahidi sana.
Sawa, shehe, tumekusikia.
Haya, inshallah.
Sasa nipe sigara.
Sigara? Hii hapa bosi.
Kuna change?
Ah, chenji. Oh, nice. Tunamalizana baadaye.
Ah.
Baadaye baadaye na noma bro. Poa poa.
Hamna noma.
Poa. Ndugu yangu.
Niambie.
Tupo.
Niambie.
Tena nilikuwa nakufikiria kweli kweli. Nilikuwa nawaza huyu jamaa anafika saa ngapi?
Ah, nimewahi mwanangu.
Ase. Kama tulivyoongea. Ile mishe bwana ndo kama hivyo unavyoiona. Mimi nimeona bwana ni bwenge kwa sababu na mambo mengi naona kama vile yananifelisha.
Aha.
Kwa hiyo nimeona bwana niuze nihame.
Kwa hiyo umekuwa serious kwa hiyo nikwambia.
Yaani haina shida kabisa, ndio maana nikakupigia simu nikakwambia bwana njoo tufanye biashara.
Aha. Kwa hiyo haina shida yoyote. Niko tayari. Maana nilikwambia naenda kujipanga.
Sina shida.
Mimi nishajipanga, mambo yako vizuri.
Basi pita ndani ili Tumalize kila kitu.
hamna shida.
Njoo njoo mwanangu tumalize kila kitu. Unajua?
Sasa jamangu. Sasa mbona kama vile umepunguza punguza na nini?
Maisha kwangu yamekuwa magumu. Kila ninachokifanya kwangu imekuwa ni ngumu. Toka niuze kibanda, maisha yangu yanazidi kushuka kweli kweli. Jana nimelala njaa, mke wangu anazidi kunisumbua. Sijui nitafanya nini mimi. Na imani ipo siku Mungu atajibu. Maombi ndo kila kitu. Mungu atanijibu.
Niachie.
Unaenda wapi mke wangu?
Naenda kwetu.
Kwa nini unaenda?
Naenda tu.
Mke wangu kaa tu yajenge.
Unafikiri mimi ni wakulima wewe?
Mke wangu kaa tu yajenge.
Na nani?
Hapo leo siondoki mpaka niondoke na mke wangu.
Nini na wewe?
Leo mpaka niondoke na mke wangu, siwezi nikakubali.
Hapana jamani, hapana kwa kweli. Ha?
Kisa
Anaondokaje? Anaondokaje kwanza nyumbani kwangu?
kwa nini ameondoka bila kugombana na wewe?
Mimi mzee hatujagombana naye, ila baada ya kuona hali ya kiuchumi imeshuka, kama kuondoka tu mwenyewe.
Nini na wewe chanzo cha kuja hapa nyumbani? Sitaki kusikiza ulimi wa mtu mmoja.
Mimi baba, siwezi kuvumilia maisha magumu kwa sababu hata jana alinilaza njaa.
Mimi mwanangu, hatujakulea hivyo kwa sababu maisha magumu tumeyapitia na mama yako. Usiniletee ujinga, unaleta upumbavu upumbavu hapa. Chukua begi lako, mfuate mume wako.
Sawa baba.
Mtoto anakuwa mjinga mjinga tu.
Sawa baba, mimi nashukuru kwa hilo.
Haya kijana wangu.
Acha tukayagange huko.
Haya maisha magumu, mtoto anakuwa mjinga mjinga. Haya, mfike salama vijana. Haya.
Haya.
Mimi mwanangu, hatujakulea hivyo kwa sababu maisha magumu tumeyapitia na mama yako. Bega ubebe begi lako, mteme wako. Basi tunacheka nini?
Sirugenda hanze.